Na wewe ni rafiki yangu.
Kabisa.
But Bosskhan saa zingine huwa anaenda off, you know?
Off tena.
Saa zingine Bosskhan huwa anaenda off.
Kivipi?
Unajua?
How?
Anaenda off.
How?
Anaenda off. Na sijui nani huwa anamletea chai ya uongo.
Sio uongo.
Sijui nani huwa analetea Bosskhan chai ya uongo.
Ni ya ukweli, nimeipitia.
Bosskhan, ile mimba unasema sijui unaongelelea mimba yangu.
Ndio.
Tafadhali. Tafadhali tu nakuomba. Mimi hakuna mimba nilibebea mtu ndio ukuje uiongelelea hapa. Unasikia?
Ndio.
Hakuna mimba nilibebea mtu ndio ukuje uongelelea hapa. Do you know kuna vitu zingine mnasema hapa kama utani, unataka watu wakupatie chai.
Chai tena.
Tina ndio amesema umkome. Umkome na umkome kabisa.
Sikukomi. Sikukomi, sikukomi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Alafu nimeona wasichana walikuwa gagugu zamani, eti baadhi yao, sio wote. Kuna mmoja namuonaga tena nikalia kikao za kunitukana. Like I care. Unanitusi na una maisha, una akili timamu. Wewe unamtukana kipenzi cha watu, una akili wewe? Eti unakaa chini Bosskhan kumanina, lamba dina polepole wewe. Mimi sijibizani na omena. Ya huko kwenu yaliwashinda, unakuja kupambana ya kwangu, utayaweza wewe? Fardosa akosa nyota, msiniingize kwenye vita zenu chip chip. Mimi sijawahi ongea kitu ambacho sina uhakika nacho. Kama mnataka kupigana vita, piganeni za huko kwenu huko. Ziliwashinda mpaka mkatoroka. Nimemuona mmoja huwa ananiattack sana. Na mishavu yake utafikia na puliza jehanamu. Rio. Wewe nenda gym. Nimesahau. Oh guys, Tapura, I'm so sorry. I was very disappointed. Sorry guys. Hiyo imeingiliana tu katikati hapo. Kuna chai na natakuleta muda si mrefu. Tapuru guys, I'm sorry. I'm sorry for disappointing. Makofi lakini. Hiyo ilikuwa ni inaitwa muhtasari wa habari. Yaani nilikuwa nakupa natoa vionjo vya hapa pembeni. Chai inakuja. Ukiondoka usiulize mbona nimetoka. Hiyo hainihusu. But kabla hii chai haijaanza, munitie watu wafuatao, muwatage haraka sana waje hapa. Mambo ni mengi. Niitieni haraka sana before hii chai ianze. Hey, chai ni nzito. Madale the Brand. Nitafutieni mtu anaitwa Madale the Brand. Si nitaanza na yeye au nianze huku kwetu afu then twende huku. Yaani mambo ni mengi kiujumla. Nianzie wapi? Mtajua mwenyewe. Lakini awepo hapa. Ana followers 500,000, influencer. Ukipenda kumtazama zaidi ndo huyu hapo. Niiteni haraka sana kama yani mwambie kuna Madale the Brand muniitie. Alafu muniitie msichana anaitwa Chemical 723. Ana followers 100,000, 100K. Hebu ngoja nianze vizuri. Unajua mambo kama haya yanatakiwa ongeze manjonjo, sukari kwa wingi. Madale the Brand popote ulipo, followers 500,000, 564.7K, likes 8 millions. Thank you my darling, thank you Abujubu. Mungu akubariki sana. Mkitoka hapo muniitie huyu mwanadada ambaye pia anaitwa Kemi Girl 723, awepo kiti cha mbele. Tukitoka hapo niitie mwanadada mwingine anaitwa Festina 48 ambaye ana followers 953,000 maana yake 953K. Hiyo ni million ya followers. Asogee kiti cha mbele. Ehe, niitieni, mambo ni mengi. Niitieni Maya Evans. Niitieni pia asogee kiti cha mbele kabla hatujaanza. Makofi kwao tafadhali. Sikia wimu huyu. Debbie, ndio maana unaitwa Debit. Mwanamke gani unaitwa Debbie na unauliza wako TikTok? Na ataja mpaka followers wao na wako TikTok, unauliza wako TikTok. Unauliza makofi polisi Olundi. Mimi nawaambia sasa hapa nimekaa si niko TikTok. Na wawaita si wako TikTok. Sasa unauliza hao wako TikTok. Sijui unakuwa mnavuta bangi gani sometimes comment section. Eh? Olundi. Guys, tapuru, ngoja niingie kwenye hata ngoma sijasikia. Yaani leo nimekuja na maubaya hata sielewi yani. Hebu ni nyimbo gani itatuingiza kwenye modi tu leo? Ni kiatu au watu wavue viwa? Poleni sana, poleni guys. Disconnect.
Disconnected.
Yes. Leo nimekuja nimewaka. Thank you my sweet. Thank you. Thank you Abujubuju. Thank you, very important. Niingie kwenye mudi mimi. Let guys. It's too much information. Nilikuwa naelekezwa hapa sasa. Unajua kuna information zingine victim. Mambo ni mengi. Tap tap the screen, hakuna kuchelewa. Sasa hii simu inabidi niweke huku. Hii habari ni ndefu hii story. Nianzie wapi sasa? Nianzie kwa hizi zetu za, nianzie huku kwetu then nihamie kwa majangili, yaani mnishauri sasa. Majirani, habari zenu? Habari za kushinda, habari za tangu jana. Nipo kwenye mudi kama ya kawaida, mudi ya ambayo imeenda shule, yani kiujumla nawasalimia sana. Nataka kuanza kilichotuleta hapa, hata kama niko out of time, but nimepata kile ambacho nilikuwa nakitaka. Sasa nimekuambia niko huu naye sasa namwambia mimi niko live zangu huku, bado ananitumia vitu, Mungu wangu. Au si it's too much. Oh. Oh, maskini. Okay. Sawa. Naishiwa power. Naishiwa nyege, naishiwa power. Yani sielewi, mambo ni mengi. Yani ni sasa nafukuzwa na Israeli, mtoa roho ananitafuta. Yani ni mengi. Mungu. It's too much information. Lakini mbona waliamua kufanya hivi? Guys, it's too much information here. Guys, it's too much information. Wewe funga mdomo wako. Okay, hapa. Naingia hapa. Hii hapa. Habari zenu guys, habari zenu. Nitawasalimia mpaka mchoke. Bado napokea information. Mambo ni mengi. Masaa ni machache. Nataka nianze pale kwa hizi zetu za siku zote, then ni focus na international. But as long as before to focus na international, itabidi niweke muhusika mmoja hapo juu. I don't know, nimesahau kujihamishia picha moja hapo. Unajua lazima tuwe tuna Ngoja niangalie. Hizi mambo ni mengi. Mambo ni mengi sana, mambo ni mengi. Aha. Alafu sasa naingia huku. Sasa nitapataje picha? No. Let me delete. Aha. Delete. Aha. Alafu nataka kuadd upya. Use. Ah. Mbona inaenda hapa? Na huku ndo natanihamishie biashara huko. Ehe. Edit. Tafuta picha. Sasa huku nilifanyaje hii mambo mpaka ikahamia huku? Nataka kutafuta hiyo picha. Eti ni private, hata sielewi. Fuck off. Na atanisaidia hii mambo. Ah, na hii kitu kwani amenitumia akiwa amechelewa. Sasa ndio maana anahangaika yani. Ngoja niangalie use. Expand. Kumanina na expand vitu gani? We. Ah. Mimi na expand vitu gani? Remove. Mimi sielewi. Ni kama hawa wahusika wa hii chai hawataki mwagike. You never know. Au ni kama hawataki. Ni kama hawataki hii chai mwagike. Ngoja tu nipandishe account yangu. Ngoja nipandishe account, main account. Nitumie hiyo hiyo, but naogopa wataniangushia account. Nitumie account gani sasa? I don't know. Itaanguka. Na mnifollow guys ambao mjanifollow. Najua itaanguka. Yaani kwa fitina za leo lazima itaanguka. Na mimi nataka leo internet ichangamke, kuwake moto, watu wapigane, wauane like we care. Haya, mtutafutie huyu hapa. Ni nani huyu? Mumtagi huyu. Mumtafute kwanza huyu. Huyu ni mhusika mkubwa huyu. Awepo hapa. Huyu. Chai ni moto. Akitoka huyo, nawapa tu information before nianze. Anaitwa Madale. Haya. Next. Nitafutieni. Si ndo huyu huyu mmoja. Huyu si ndo huyu huyu mmoja. Huyu hapo. Huyu ni nani? Hey, nitafuteni na huyu hapa. Nitafuteni na huyu. Nitafuteni na huyu hapa. Huyu namba 3. Tafuta huyo pia. Tag. Yaani hakikisha hata kama unamjua mpigie simu mwambie ni kubaya. Ni kubaya, chai ipo kwa majirani. Mimi simjui mtu. Haya, tuna focus. Nitafutieni huyu. Huyu ndo balaa, huyu ndo kiboko. We mwanamke, pewa sifa ulipo. Wewe ni kiboko. Ah! Huyu demu ni kiboko. Huyu apewe sifa. Maie Otis. Huyu ni kiboko. Mama nakufa. Kiboko yao kabisa huyu. Ona hapa. Hapa alikuwa amejiseksisha. Mumtafute pia. Huyu ni nani? Hizi akaunti ni nyingi zinanichanganya. Nitafuteni na huyu hapa. Huyu wa milioni. Huyu pia munitafutie huyu. Anaitwa Festina. Nitafutieni naye pia.
Mumtafute, mumpigie, mwambie aje asikie tu, asikilize tu kunavyoenda. Ni hivyo tu. Mwambie jirani sina ubaya. Mimi kazi yangu ni kudeliver. Thank you. Hey! Hey! Kidogo niweke mambo, mambo ni mengi. Kidogo niweke mambo. Sasa niweke, sasa nimeshawaambia na natafuta picha yangu niweke hapo sasa niende kwanza kwenye chai ambayo inaendelea sasa. Tukitoka huku ndo tunahamia sasa kwenye chai hii ya hawa watu hawa. Naenda na speed haraka haraka yani. Si ndio? Naanzia huku kwetu nikiendaga sasa kwa watu wengine. Nisisahau watu wetu, then mwisho wa siku nikakimbilia hawa kwa sababu si tunaelewana, lakini tap tap the screen. Tapuru. Mnawajua wako, wewe mtu ana zaidi ya milioni followers unaniambia humjui. Ni hujamtafuta bado. Lakini ndo umemjua. So tuamue tunafanyaje sasa? Kumbe ni TZ. Ngoja ni kublock, ni Kenya. Nimekuambia ni kwa mimi niko hapa huko nani? Takataka. Eti kumbe ni TZ. Watu wako Nairobi. Mimi sipendi ujinga, angalia namna nimekupeleka Shakahola. Si ni weekend hii hapa. Mnavuta bangi. Kuna Tanzania imeandikwa hapo. Kuna Ethiopia imeandikwa hapo. Kierere kama chupi ya majani ya nguku. Usiandike tu kucomment like unataka kucomment tu jifurahishe roho. Hapa unatakiwa kucomment na common sense. Kizungu nacho wewe. Unatakiwa kucomment na common sense. Usicomment ili mradi tu unawashwa, mikono inakuwasha na utakuandika. Utapotea njia. Peleka Shakahola direct. Thank you my darling sweetheart. Thank you. Thank you Abujubuju. Usikomenti huku mikono inakuuma nyege unataka kukomenti. No. Think before you do. Sijui kizungu naelewa. Yaani tafakari kabla ya kufanya jambo. Olundi. Huyu naye ni nini? Huyu ni adui wa maendeleo naye huyu. Habari zenu, habari zenu, habari zenu. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha warembo wote duniani, kipenzi cha watu, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Kamau, Mr. Smile, Mr. Wafula, yote ni majina yangu ukiongeza Onsare aka Kipruto Ruto, yote ni majina yangu na makofi kwangu tafadhali. Yote ni majina yangu, naomba makofi yangu, najipigia kabla sijafa, maana mnachukua. Asante sana. Na kama wewe ni mgeni ndo umefika hapa ndo unajiuliza who's this guy? Kaa kiti cha mbele, follow the host, mengine niachie mwenyewe. Sawa? Ukija na matusi ndipo wewe mwenyewe utajua uko wapi. Hapa huko kwa zile platform zingine unaendaga kule mnajiandikisha andikisha kwa kuwa unachuki na mtu. Hapa uruhusiwi hata kumtukana mtu mwingine ambaye hahusiki na chai ambayo inaendelea. Sawa? Sijui tunaelewana. Hayo ni masharti nakupatia. Yaani kama mna vita zenu kule, labda umesikia kuna chai ya mtu unaisikia hapa, ukaanza kumtusi, hairuhusiwi hapa. Hapa mpaka ukituchokoza ndo tunakukujia. Tofauti na hapo, lazima ufuate sheria na masharti za hapa kwetu. Akipanda mtu kwa gesti, hata kama unajua ni shetani, ni mwizi, jambazi, comment section hapa uruhusiwi kumtusi. Ngoja tumsikilize, akimaliza akishuka ndo tunamsengenya au tunammaliza. Hatumsengenyi mtu akiwa kumkanyaga akiwa kwa guest. Huo ni uvunjifu wa heshima. Mgeni anapokuja nyumbani kwako unamsikiliza, akishaondoka unaanza huyu mgeni naye hii minyambo yote ilikuwa ni ya kwake. Yaani kumpa tu nyama kidogo tu ndo ananyamba minyambo zaidi ya 700 ndani ya nyumba. Nyumba yote inanuka. Unachukua perfume au air fresh unaanza kupuliza puliza akiwa ameondoka. Hiyo ndo heshima. Tunaelewana? Thank you, very important. Makofi.
Habari zenu, habari zenu, mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani popote mlipo duniani, karibuni sana, karibuni sana. Leo nawapeleka na spidi namba 2 ili mradi niende kwenye chai ambayo imenileta leo. Majirani, ukistaajabu ya Musa utayapata ya Rafumuli. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Hivi inavyosemekana kwamba jioni ya leo mwanamke mmoja aitwaye Sandra, ukipenda mwite mwanamke bomba, kumbe amekuwa akipitia mambo mengi zaidi. Usione mwanadamu anacheka ukamchukulia kwamba ni kawaida. Yasemekana kwamba taarifa za kuaminika, Sandra ana ugonjwa wa depression for long time, na watu wengi hujiuliza kwa nini mume wake humwacha Sandra na kujiachia na watu wengine, kwani ni mapenzi ya aina gani? Inasemekana kwamba Sandra alimwambia mume wake kwamba akikaa ndani peke yake depression itakuja kummaliza, kwa hivyo anaamua kumingo na watu wengine ili mradi maisha yaende. Na inasemekana kwamba mwanaume huyo wa Sandra ni mwanaume ambaye ana pesa, anajituma kujituma zaidi. Hiyo ole wako. Ole wako. Anajituma kujituma zaidi kwenye maisha yake. Kwa hiyo yupo kwenye maisha ya Sandra ili mradi Sandra aendelee kufanikiwa na maisha yaende. Sandra, tuelekeze what is going on.
Guys, mi niko na depression nafikiria. Kwa sababu
Ambie moderator wako acha kunimute.
Funga mdomo.
I need right now. Sasa naenda kwenda hospitali. Unajua huku majuu uzuri unaweza ongea na watu wa therapy. Alafu uongee tu, upige nduru, ulale. I think leo sijalewa. Guys, mimi nakunywa pombe kwa sababu I hide a lot kwa pombe. So hivyo, alafu mnajua sijana mulisikia huyu mzungu aliwaambia nilikuwa nakunywa dawa za depression 2 years ago,
Na pombe.
nikaziacha maanake zilikuwa zinanipa anxiety, so nikaacha kukunywa hizo dawa.
Ndio.
Sasa sitaki kukunywa hizo dawa, sasa ili nikunywe pombe nilale. Unaona?
Mlikuwa mnamcheka, sasa kifo ni kifo hichi.
Ya, siwezi waambia niko na shida gani.
Au ni
Sasa hii naenda hospitali, najipeleka mwenyewe. Nataka nitoe TikTok, nitoe kila kitu. Niende hata unajua naweza enda niliamua kunaitwaje hospitali kule.
wapi? Wapi?
Ya, sitaki madawa. Nilikuwa nakunywa madawa za depression niliacha. Nilikuwa nazikunywa unakuwa chizi, zilikuwa zinanichizisha hizo dawa.
Mtoto mdogo.
So nikaacha. Alafu mimi sijui kusema shida zangu. Alafu mimi wa kila siku niko happy, naweza wachekesha, naweza fanya nini, but
Pole sana.
sina watu naweza waambia mambo yangu, naogopa watu. So huwa naenda kwa madaktari kuongea na wao, unaona?
Ndio.
Yeah. Jamani, nilikuwa nakunywa pombe kwa sababu niko na stress. Nakunywa pombe kwa sababu nikikasoba hivi kama sasa hivi nasikia kama kuchanganyikiwa. So naona ili nikunywe. Aki guys, mimi nakunywa pombe mingi ambayo sifai na sikupenda kwangu.
Tapuru, tapuru, tapuru.
Naelewa. Na mwezi jua.
Hatuwezi jua. Mwanamke huyo aitwaye Sandra aamua kufunguka zaidi kwamba anapitia magumu chini ya maji, na huku yaonekana akiwa na marafiki wengi waliomzunguka, lakini siri anadai kwamba hawezi kumwambia mtu yoyote isipokuwa bwanake ndoye anajua. Na inasemekana kwamba tangu Sandra alipoacha kutumia madawa ya depression akaambatana na marafiki na kuendelea kunywa pombe, hali ndo imezidi kuwa mushkila, mushkila, mushkila. Tuzidi kumwombea kwa sababu hakuna ambaye anatamani kuwa kama anayoyapitia. Tuzidi kumwombea msichana wetu, dada yetu, kipenzi chetu, mwanamke bomba, kwa yale yote ambayo unapitia. Lakini pombe sio solution. Pombe sio solution.
Pombe sio solution. Hiyo ni mara tatu nimesema hivyo. Aidha ni majirani, nikikumbusha Sandra, najua uko hapa, punguza ile kitu na maisha yaende, kwa sababu sasa hivi TikTok nzima ukizunguka wanakuambia ni ile kitu, you know what I mean. Punguza hiyo kitu, wala uache kabisa, kwa sababu bado wewe ni msichana mdogo na tunakuhitaji kwenye future ya baadaye. Thank you, very important. Thank you, najua upo unanisikiliza. Aidha ni majirani, mambo yanazidi kuwa mengi, masani machache baada ya juzi Cindy kupigana vita na Kitu Kuruka ambaye ni mwanaume ambaye Cindy amekuwa akinyonga naye, na hapo kumchukua na kumpelekea sista yake Nyasumbi huko Qatar na kuambia Nyasumbi, mwanaume nimekupatia, atakunyongesha au mtanyonga, lakini lazima upate pesa extra tofauti na pesa ya mshahara. Majirani baada ya hapo walikuja kuanikana, vita ikawa kubwa, Cindy akaingilia katikati, Kitu Kuruka akapanda bodaboda au tuktuk cho akapanda akamkanyaga Cindy mpaka wigi ikaruka. Nikasema tuko dunia gani hii? Nikasema kuku kapanda baskeli. Hapo hapo ndipo sasa Cindy anadai kwamba amewaunganisha, wamerudi kama zamani, na anamuonya sistake kwamba kuna mwanamke anaitwa Jennifer, amwangalie na jicho la kumanina, kwa sababu huyu anakuja na mwendo kama wanyoka, yani akimshika mwanaume wako amwachii. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Cindy akimuonya sista yake baada ya Kitu Kuruka kurudi kwenye mapenzi kama zamani. Cindy, chukua mic. Cindy, chukua mic.
Nyasumbi, unajua Jennifer ni mchawi.
Ah.
Jennifer taroga huyo kitukuruka wako. Akikuja kwa hiyo live, I swear block.
Ah.
Block, asiwahi ona huyo kitukuruka. Huyo anafuata tu kitukuruka juu ya pesa.
Ah.
Asai kinena nena Jennifer, yani block Nyasumbi.
Ah.
Nyako no rach, mano thuol. Manyoga kuond ma pesa nini?
Ah.
Kuond ma pesa donje donje. Hey, ukiona tu nasikia alikuwa live yenu. Block. Next time ukimwona block, hata mu inbox na amwende Mombasa aseme waka waka na utakuta tu bwanako ameenda.
Ah.
Mimi nakuokoa.
Haya, ndo hiyo habari.
Hapo hapo Cindy aka Baby, malaya wa kizamani, mlokole wa sasa, Madam Haria anatoa ujumbe na kudai kwamba Nyasumbi, sista yangu, chukua huyo mume kwa jicho la kumanina, kwa kwamba Jennifer akishaingia hapo atakuibia mwisho wa siku na atakupeleka bwana wako Mombasa na kumwambia waka, utaamka asubuhi kumeumana. Jennifer pia alikuwa na ya kujibu. Jennifer, chukua mic.
Haya, nani nataka nimwambie huyo ni sister yake bwana yake na kutumia ingine baadaye. Haya, na bwana yake na yeye amenitumia hiyo recording. Sawa, sister yake amemuoni sister yake mambo ya mimi nitamchukulia mume wake, na yeye huyo anaita mume wake amenitumia hiyo recording.
Ah.
Nyasumbi, unajua Jennifer
Hapo hapo Jennifer anasema kwamba huyo mume ambaye mnasema nitamwiba tayari niko naye inbox. Jennifer, congratulations. Jennifer, tano tena. 10 over 10. Makofi kwako tafadhali. Jennifer, inasemekana kwamba mwanaume huyo ambaye Cindy anamuonya asije kwa Jennifer, Jennifer anakuhakikishia kwamba yuko ndani ya mikono yake na hizo mambo zote ambazo unazungumzia anamtumia. Jennifer, makofi kwako tafadhali. Umejituma, mwanamke kujituma. Umejituma, umejiweka mahali pazuri, lazima watolee. Yaani unahangaisha wanawake kwa hii app. Kwa hiyo popote mlipo majirani, huyo ndo Jennifer, sauti ya Bahati Bukuku, ukipenda mwite sauti ya zege. Unasemekana kwamba akikushikilia mume kumwacha si rahisi. Aidha ni majirani, bila kuchelewesha, Chinedu Chinekan aamua kumwonya Boskani na kumwambia, kipenzi cha watu, chai zako sometimes zinatuumiza akili. Haiwezekani ukaja ukazungumzia maswala ya mimba na hauna uhakika ulikuwepo na vitu vingine. Chinedu, charaza Boskani kidogo tukiendaga. Charaza.
Boscan.
Wacha nikwambie. Najua si tunapenda wote chai. Najua unapenda chai, chai yako ni tamu, hata mimi ni shabiki wako sana.
Makofi shabiki yangu.
Na wewe ni rafiki yangu.
Kabisa.
But Bosskhan saa zingine huwa anaenda off, you know?
Off tena.
Saa zingine Bosskhan huwa anaenda off.
Kivipi?
Unajua?
Ha.
Anaenda off.
Ha.
Anaenda off. Na sijui nani huwa anamletea chai ya uongo.
Sio uongo.
Sijui nani huwa analetea Bosskhan chai ya uongo.
Ni ya ukweli, nimeipitia.
Bosskhan, ile mimba unasema sijui unaongelelea mimba yangu.
Ndio.
Tafadhali. Tafadhali tu nakuomba. Mimi hakuna mimba nilibebea mtu ndio ukuje uiongelelea hapa. Unasikia?
Ndio.
Hakuna mimba nilibebea mtu ndio ukuje uongelelea hapa.
Aha.
Do you know kuna vitu zingine mnasema hapa kama utani, unataka watu wakupatie chai.
Ah, chai tena.
Chinedu amesema umkome, umkome na umkome kabisa.
Sikukomi. Sikukomi, sikukomi.
Mwambie nimesema hivyo.
Naomba kujibu haraka sana Chinekan aka Chinedu ambaye amesema kabla ya kunikanyaga, amesema hivi: Bosskhan kipenzi cha warembo, unajua mimi ni shabiki yako, lakini naomba unikome na ukae mbali na mimi. Kwa nini unasema kwamba mimi nimebeba mimba na hiyo mimba ulikuwepo? Maana yake ndio hivyo. Akanambia ninaenda off. Najiuliza off where? Chinedu, sio mimi wa kwanza kudai ulikuwa na hiyo mimba. Chinedu, unajua kabisa waliosema ulikuwa na hiyo mimba si mabosi zako wa zamani, si bosi wako wa zamani, si huyo alisema? Alisema huyo Jennifer pia alisema. Hata sisi wenye macho ya kumanina huwezi tudanganya. Kuna kipindi ulikuwa pale kwa ye kwenye ukuta fulani hivi, umenenepa, kifua ndo hicho, mapua ndo hayo, mashavu mashallah. Nikasema huyu ana mimba huyu, kwenda kukupima nikagundua ipo, lakini tu ukweli ni kwamba itakuwa ilitoka na sio dhambi, itakuwa ilitoka kwa mapenzi ya Mungu. Uzuri sikuwepo au nilikuwepo, lakini tulikuwa tumeona sisi wote, na TikTok yote ilitrend Chinedu ana mimba, na hukuwahi kusema. Na katika kulia kwako jana nimeona ukilia kwa platform, lakini it is not because of me, hapana. Ulilizwa kwa sababu ya Jennifer pia kukunyakulia bwana, nafikiri, au labda nasia kuna kundi lingine walikukalia kikao wakaanza kukucharaza. Mimi uzuri sija kucharaza, nimekupa chai ilivyo, yani white is white. Thank you, very important. Pole sana, lakini endelea kuwa salama. Na kwa internet utaki kulia chini, unamlilia nani? Unamlilia nani safari hii hapa? Unatakiwa ung'ang'ane. Sasa pokea ushauri wangu sasa. Yeah, it is not because of me, kizungu hicho. Pokea upako sasa. Chinedu, si tunataka kwenda majuu. Usilie, mwanaume akienda huku akienda kule, as long as anakupatia hicho kitu kidogo. Focus. Tunachotaka ni hiyo visa, tunataka visa. Si ulisema ajui Kiswahili? Tunataka hiyo visa twende majuu. Ukianza kulia sasa, ukianza kulia huku na huku kwa platform, mwanaume atakuona uko weak, atakuacha. Tutakuwa twende Amerika we nawe. Unaelewa? Unataka ukila na kipofu usimshike mkono. As long as una gari yako, una nyumba yako, unaishi vizuri, Chinedu kaa mkakamavu, jifanye hauoni mambo ambayo anayafanya. We mwenyewe ni shahidi. Uliona mwanaume alienda kumtongoza bibi, nani bwana nani mke wa Peter Kioi Keti. Unaona? Akamtongoza. As long as unapata chako kitu, tulia. We mwenyewe unajua kabisa huyu mwanaume alikuwa na mwanamke na watoto, aliwaacha akaja kwako. The same atafanya, atakuja kufanya kwako, atafanya the same. Lakini sasa usiondoke mikono mitupu dada yangu, umeelewa? Jifanye yani kula na jicho la namna hii hapa mpaka ile siku tutaenda tunaingia embassy. Tukiingia embassy, uzuri naongea kwa Kiswahili, ulisema ajui Kiswahili, so nisikilize kwa umakini. Unapiga jicho la kumana mpaka tunaingia embassy. Tukitoka visa imetoka, tunapanda ndege, tunakaa wiki 3 ndani ya nyumba, wiki ya 4 tumetoroka. Unanielewa? Lakini ukianza kulia, hii mnaniumiza, no unanifanyia, Hapana, atakuona we ni weak na uko desperate. Na mwanaume akisha kuona we ni desperate, atakutumia the way anavyotaka, utakufa na pressure kwa internet. Tumeelewana Chinedu? Tumeelewana? Usikubali mwanaume akakupa pressure kwa internet. Broki Broki huko akipatana na shemeji yake aitwaye Evans aka Mashavu Kilo Mbili. Majirani katika kuongea kwao yasikitisha kwamba leo King Master afunguka kwamba anavaa nguo za bei mbaya, manake nguo za bei kali, na akidai kwamba katika hii TikTok yote hakuna mtu anapendeza kumliko, na mimi nikasema ni ukweli kabisa. Lakini leo anatuambia kwamba duka namba 1 anaponunulia nguo ni supermarket. Broki Broki, chukua mic tueleze.
Uko tajiri mpaka unaenda tu kununua nguo kwa supermarket.
Yes, you live once in this world, you never live again, my friend. So if you have that opportunity to do some things,
Nguo za supermarket zinakaanga for how long?
please do so. No, it's very expensive because it's a quality. Ziko quality.
Supermarket.
Kama ni mwana wako gisani koro.
Ushaitembea Isili?
Where is Isili? Isili? What is Isili? Isili ni wapi?
Ha? Kijana unasema nini?
What is Isili? Isili ni wapi? Guys, comment section.
Akiwa Jalo.
Garissa.
Garissa, Garissa, huko Garissa ama Garissa gani?
Wa
Oh, Islando. I know, I don't know Isili. Isili don't know because I don't know Isili.
Hapo hapo mwanaume huyo aitwaye Broki Broki miguu tipsi tapsi, huku akimweleza shemeji yake ambayo anaitwa Evans na kumwambia kwamba nguo zake zote ananunua supermarket, na akidai kwamba yeye hajui Eastleigh kwa sababu yeye vitu vyake ni vya bei mbaya. Makofi kwake kutoka supermarket. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Ukistaajabu ya Musa utayapata yapita kioi. Na kunazidi kuwaka, kunazidi kuchokozoka. Yasemekana kwamba kuanzia leo mwanamke huyo ambaye ni rafiki wa huyo aitwaye Broki Broki, ukipenda mwite jina la mwanamke ambaye ni independent, mwanamke ambaye anajitambua, mwanamke ambaye ni mfanyabiashara, mwanamke ambaye alijioa, ukipenda mwite Emashiri, ameamua kusema from today yeye sio Mkamba tena, yeye anaitwa Mora kwa sababu Wakamba walimuonyesha mambo mazito. Emashiri, tuelekeze kulivyoenda.
Siku hizi nilienda Kisii. Siku hizi naitwa Mora, nilihama Wakamba. Saa hii mimi naitwa Mora. So ukiniona Kisii, hamjaona ninapenda penda Kisii sana siku hizi. Bedhi tunaenda Kisii 22nd
Ndio.
kwa kina Mary Mora.
Next month.
Unajua Mary Mora?
Ndio.
Mwenye anakimbianga 400 meters. Twende. Naenda huko kwao.
Next month.
Popote mtakapomuona sister yetu Emashiri, msimwite tena Emashiri. Ameomba kuanzia leo, from today, muweze kumwita Mora, Baby Mora ndiyo jina lake mpya, kwa sababu Wakamba baadhi, sio wote, walimuonyesha maneno siku ya kujioa kwake. Makofi kwake tafadhali, na mheshimu principal Kizungu. Mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuwa mengi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, pale ambapo Cindy ameendelea kuwaka moto na kusema kwamba haiwezekani nyege ikamponyoka, haiwezekani pesa ikamtoka kwa mikono hivi hivi. Amesema kwamba baada ya huyu mwanaume kubisha namna anakutana na Cindy chini ya maji na kupeana utamu, Cindy amesema haiwezekani, siwezi kukuachilia, lazima uambie watu ukweli. Na hiyo pesa ambayo umenunua friji, mimi ndo nilikupeleka kwa sababu ilikuwa ni mboka, hau kamuniache peke yangu hivi. Cindy, tueleze ubaya ni upi, tatizo ni gani hapa?
Si umesema unitaki ati you will never betray your supporter. Au supporter unadanganya na unanidinya chini ya maji. Unawabetray chini ya maji, si ndio? Hiyo nyumba unataka kuweka BNB, ishi hapo. Na ukipenda ama uende kwingine.
BNB tena.
Nimechoka na wewe.
Nimechoka na wewe.
Kwa nini?
Nataka kuweka BNB ukote pesa ukiwa kwangu.
Ala,
Kaa hapo, kaa hapo. Sitaki mambo yako.
hautaki okote pesa.
Hiyo 1 month tulisikizana unakaa hapo, sitaki.
Ala.
1 month nitakuwa hata na watu watatu.
Eh?
Ana manyo ng'ar dak no ok amany gik mofuwo mapod kadwa ngima. Kidwa ng'otho ng'othi.
Kumbe ni mipango. Mlipanga.
Mony punda.
Punda tena.
To chieng' manitema, abro makawo boxeni tarwako e wiya tadonjo go live. An wiya ong'oth ga. An nong'oth wiya chon.
Hapo kwa Kijaluo amesema hivi, mwanaume mwenyewe hujitambue, sura kama makende ya kuku, na hapo hapo umevaa nguo nyeusi na kofia yako hutaki kuvua. Wewe nitakuonyesha mimi ni nani. Nimekuleta hapa lakini naona hunijui. Hiyo ni translation kutoka hapa kwetu, mengine hayakuhusu.
In pok aibisha i maber. Mwambieni sitaki. Hiyo kunidinya chini ya maji sitaki. Ukivaa mask unakaa kongole.
Ah.
Hati unakuja kwangu ukivaa mask.
Eh?
Unavalia nani mask?
Una corona?
Wakati ulitoka Kisumu ulivaa mask.
Kwani una corona?
Ati sitaki watu waone nakuja kwako.
Ala.
Irwako nenga mask.
Eh?
Ipa ni chopo ndido, in kori chopo.
Osama bin Laden.
Idha piko, apiko toto mandinya kegeda.
Ala.
Nirwako na mask. Mania Kisumu, ni donjo live 24 hours. Ne okadwari. Sikutaki kabisa.
Eh.
Mambo yako sitaki.
Wa?
Mpango yenye tulipanga sitaki. Imebant.
Mpango tena.
Hivyo.
Kumbe tunaibiwa.
Ineno imebant. Nyarawendo imbe we wuoyo kuom ain.
Mwanamke huyo aitwaye Cindy Kinyongi wa zamani, malaya wa mia mia wa zamani, lakini mlokole wa sasa, ukipenda mwite Madam Haria, Madam Mesmes, Madam Mansion. Inasemekana kwamba mipango yake na mpenzi wake wa zamani ilikuwa waweze kupata pesa kwa watu, na hivyo hivyo ndivyo walivyopangilia. Mpenzi wake akapata nyumba. Maongezi yao ya chini ya maji eti nyumba hiyo ije kuwa BNB baadaye, huku akiendelea kuishi kwa Cindy. Cindy anakuambia kwamba hawezi kuvumilia mwezi mzima akiwa hana mwanaume ndani ya nyumba. Ndani ya mwezi mzima anatakiwa awe na wanaume zaidi ya watatu, huku wakimpetipeti, akionjaonja kobra tofauti tofauti. Kwa hiyo mwanaume huyo baada ya kusikia mazito hayo ambayo Cindy amezungumza, naye pia amejitokeza akazungumza upande wake. Cobra, tueleze pia ukweli wako ni gani? Haiwezekani, mambo ni mazito.
I'll never go back to Cindy. Na Cindy ni mkora, nikienda huko hata ange record.
Ni mkora.
Ama ni wivu juu uko Mombasa.
Hizo ndo zina contribute. I wish I don't know. I don't.
Ni nini sasa unaona?
But mimi sina ubaya na mtu, amenisaidia. Yes, nimekubali amenisaidia.
Kwa hivyo Friday ukuenda kwake.
Na nilikwambia I will always respect Cindy. Na unaona jana akakuja na sijui mara kunyonga kunyonga.
Yeah.
Kama hata
Yeah, mpaka uliandika kunyonga kwa message.
tuseme kama ulishaachana na mtu, mbona unamfuatilia each and every step?
Na nikuuliza, okay, kwa TikTok.
Kwa nikifanyiwa kitu eti
Ongoja, mbona pressure imepanda? Ongoja dakika moja. Nakuuliza, kwa TikTok alijichatisha. Na hiyo kwa ile namba yako kwa messages mlikuwa mna replyiana aje?
Uliona dates za hizo nini?
Ya, ulikuwa unamwambia I love you. Unamwambia I love you. Nakuja.
Ai bwana. Ah. Eti nyumba yenye watu wamenisaidia nikaingia ikuwe BNB.
Una
Where? Na wapi hiyo evidence inaonyesha nilikwambia inataka ikuwe BNB?
Kwa maoni yangu wote ni wezi. Ni huyu jamaa ni mwizi, lakini uwizi wake ni wa chini ya maji. Cindy wizi wake ni wa public, huu ni wa chini ya maji. Na huyu yani atawanyunyua mpaka mwelewe. Huyu ogopa mwizi ambaye amekauka, mwizi ambaye jicho lake linaona future, yani yuko chini ya maji. Huyu namna nilivyomuona, sababu Cindy alituonyesha evidence, lakini anaruka kipetro petro kama sio yeye, na miwani yake kama anapuliza nani, anachomelea geti, utafikiri ni bwana Lady Jacqueline. Yani hawa wote ni wanatupeleka mtaratara. Aidha ni majirani, ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya zaidi. Baada ya yale yote mlosikia yalomkuta Geoffrey, Siku zote ulimi unaumba, siku zote ulimi unatengeneza. Usiwahi jinenea mabaya katika hii dunia. Mambo yote ambaye yamemkuta Kadama aliyanena kwa ulimi wake. Woto woto, tupatie evidence.
Alafu kama uko na nguvu na uko na passport ya Ujerumani, niandikie barua, nipeleke kotini, chukua lawyer wako anitumie, niuangaishe vile mnataka. Mimi naweza waitia Jugendamt, mimi naweza waitia polisi, mimi sina mtoto lolote. Nitawangaisha mpaka mshika adabu. Mnajifanya mko na passport, mtajua mimi ni Geoffrey, niko Germany. One man army baby.
Baby.
Baba
Alafu kama uko na nguvu na uko na passport ya Ujerumani, niandikie barua, nipeleke kotini, chukua lawyer wako anitumie, niuangaishe vile mnataka.
Ndio. Tuangaishe.
Mimi naweza waitia Jugendamt, mimi naweza waitia polisi, mimi sina mtoto lolote. Nitawangaisha mpaka mshika adabu. Mnajifanya mko na passport, mtajua mimi ni Geoffrey, niko Germany. One man army baby.
Makofi kwa One Man Army baby, huyo aitwaye Geoffrey, yale yote alijinenea kwa ulimi wake akijipiga kifua. Leo hii anaimba hii imeniumiza sana, na akitamani kupasua ardhi aingie kati. Hii ndiyo TikTok. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Haraka haraka, DJ Wotowoto, naomba uweze kunipeleka na mtaratara au na chai kidogo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.